Zenu ni za mchongo, usijali.
Haraka, kamwombe kakako msamaha.
Nakuchukia.
Sawa mwanangu.
Akiwa ameshikana na huyo binti kimahaba.
Muda ni saa 10 kamili mchana. Najua mmenisikia. Unakumbuka tulipanga nini?
Mandevu, huyu ni nani?
Sina mpango wa kuzaa kwa sasa.
Kelele, unaongea ujinga gani?
Yaani katika wanawake wapumbavu duniani.
Mmeshaona na mmeshasikia, ondokeni.
Bro, nimekwambia uwe mjinga, uwe mwelevu, utajua wewe.
Za saizi dada?
Ni nzuri, habari yako dada?
Ni nzuri pia.
Bila shaka dada, wewe ni mgeni maeneo haya.
Hapana, mimi ni mwenyeji.
Mimi kila siku huwa nakuja kuchota maji hapa. Sijai kukuona.
Ni kweli mimi ni mgeni.
Oh, naitwa Zinduna. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Dela.
Oh, tunaweza kuwa marafiki?
Sawa, haina tatizo.
Weka. Okay, basi sawa.
Poa.
Mama.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba. Yeah.
Mama, kuna jambo nahitaji nikwambie.
Jambo gani mwanangu?
Mama, ni jambo jema, nimepata mchumba.
Ni kweli mwanangu?
Ndiyo mama.
Mwanangu, hilo ni jambo jema. Hata marehemu baba yako angekuwepo, angefurahi sana. Natamani ndoa yenu ifungwe mapema. Kutokana na hali yangu ya kiafya sio nzuri.
Pole mama, pole. Kunywa maji. Taratibu. Nikuongezee maji mengine? Basi pumzika. Kwani mama, unasumbuliwa na nini? Mbona nikikuuliza habari za ugonjwa wako unanificha mamangu? Niambie ukweli mama.
Mwanangu, ugonjwa wangu una historia ndefu.
Wazee wenzangu, nawashukuru sana kwa mkao huu ambao tumekusanyika. Kulingana na mila na desturi zetu, kijana wetu ameshafariki.
Tunataka mama mkwe arithiwe na mtoto wetu ambaye ni shemeji yake. Sijui wazee wenzangu mnaonaje juu ya hilo?
Kaemba, hili halina upinzani, ni moja ya mila na desturi zetu. Labda tumuulize mfiwa, uko tayari kurithiwa na shemeji yako?
Sipo tayari.
Mkwe, sisi tunakuhitaji katika familia hii.
Pia hii ni moja ya mila na desturi zetu.
Ukikataa utaleta mikosi kwenye familia yetu.
Kubali mwanangu, hii ni mila, haifai kukataa.
Zumila mwezi kuluwane alisaidia kawaida. Mwezi kuluwane zumila.
Wazazi wangu, mimi sipo tayari kwa jambo hili.
Sawa, lakini tambua hii ni desturi yetu katika ukoo au katika jamii.
Sawa wazazi wangu, nimewaelewa. Nipo tayari. Dokta, mume wangu anaendeleaje?
Mama, tumefanya uchunguzi, mmeo ni mwathirika.
Ni mwathirika?
Ndiyo, ni mwathirika na ni mwathirika wa muda mrefu. Unaweza kwenda kumuona.
Na maana na mimi mwenyewe pia ni mwathirika. Wazazi wangu wamenileteleza. Mungu wangu. Hiyo ndio story ya ugonjwa wangu mwanangu.
Pole sana mama. Kwa hiyo ba mdogo yuko wapi?
Alikufa mwanangu.
Rafiki yangu Dela, leo ni siku ambayo nahitaji wewe umfahamu mchumba wangu, na ni siku ambayo mchumba wangu mimi ananitambulisha kwa mdogo wake.
Nakwambia rafiki yangu, hata mimi pia nina hamu ya kumuona shemeji yangu.
Nduna, umesubiri sana?
Sio sana, karibuni.
Bila shaka tumekaribia. Shemu, habari yako?
Nzuri.
Mdumu, leta vinywaji. Tupate vinywaji. Zinduna, kama nilivyokupigia simu nikakwambia nitakuja na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Kipulule. Kipulule, shemeji yako anaitwa Zinduna, ningependa umfahamu.
Oh, oi shem, mambo?
Poa Shem, vipi hali?
Ni nzuri tu shemeji. Shem, kwanza nafurahi sana na nimefarijika sana maana ni muda mrefu sana napigia kaka kelele ili aweze kunikutanisha na wewe. Hatimaye leo nimeweza kukufahamu, nimefarijika sana shem.
Shem, hata mimi nimefarijika kukufahamu. Pia huyu hapa ni rafiki yangu, ningependa mfahamiane, anaitwa Dela.
Oh, habari yako Dela?
Ni nzuri. Shem, lini utamchukua rafiki yangu? Si unajua wenzio tunasubiri pilau kwa hamu.
Shem, usijali, kuna baadhi ya mambo tunajaribu kuyaweka sawa. Yakishakamilika kila kitu kitakuwa sawa. Usijali.
Shem Zinduna, nakuomba faragha kidogo.
Sawa Shem.
Shem, samahani, vipi rafiki yako yuko single?
Shem, yupo single, vipi umemwelewa?
Anaonekana ametulia. Tufanyie mpango.
Usijali Shem, kwa hilo tu haina tatizo.
Okay, sawa, nakutegemea.
Okay, hamna tatizo.
Oh, mtu na shemeji yake.
Ya, nilikuwa na Malkia kaka. Dela, nimefarijika sana uwepo wako Dela.
Hata mimi pia Kipululu.
Dela, kuna jambo nahitaji kukuambia kama hutojali.
Jambo gani?
Dela, unajua tangu nimekuona mara ya kwanza ukiwa na Shem Zinduna, kiubinafsi nilifarijika sana na nikawa ninatafuta hii nafasi ya kuzungumza na wewe. Dela, jambo lenyewe nililotaka kukuambia ni kwamba unaonaje tukiziunganisha familia mbili?
Una maana gani?
Dela, maana yangu mimi ni kwamba nahitaji kukuoa Dela.
Mimi?
Dela, mimi nipo tayari.
Mbona imekuwa ghafla sana wakati bado hatujafahamiana vizuri?
Dela, kipenda roho Dela.
Okay, sawa.
Dela, nashukuru sana kwa kukubali ombi langu.
Magade. Magade, ni habari yako?
Nzuri.
Samani.
Bila samani.
Mimi naitwa Agnes.
Ndio.
Binti vipi? Unamaanisha nini? Hatupo darasani, zungumza.
Magadeni, najua sio desturi kwa msichana kuzungumza jambo kama hili.
Jambo gani? Mbona sikuelewi?
Magadeni, ukweli ni kwamba nakupenda sana.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Magadeni, nakupenda sana, naomba unikubalie.
Agnes, samahani kama nitakuumiza katika hili. Ukweli ni kwamba mimi nina mchumba na siwezi kumsaliti mchumba wangu. Kwa hiyo ombi lako haliwezekani.
Magadeni, naomba unipe nafasi.
Nimekwambia, mbona hauelewi?
Magadeni, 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 hapana Magadeni, unautesa moyo wangu.
Mungu wangu, we binti vipi? Mbona huelewi?